Anasema ya kwamba Mtume Muhammad nimemchagua kuwa mtume, na silimu hapa ikipatikana andiko hiyo kwa Qur'an. Hiyo nimewahi.
Kuwa ati nani?
Paulo, Paulo, Paulo ndiye mjumbe wa shetani.
Ati nani? Eh, ehe. Ulikuwa unakataa nini, my friend?
Hakumtuma.
Kwa hivyo huyo sio mtume wa nani?
Si mtume wa Mungu.
Paulo ndio mtume wa nani?
Wa Mungu.
Muhammad sio mtume wa nani?
Si mtume wa Mungu.
Mruke juu, mwanguke chini. Hiyo ndio ukweli. Asanteni.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Kwetu sisi wa Kristo, Paulo ni mtume wa Mungu, ingawa baadhi ya Waislamu wanamkataa. Paulo ni mtume wa Mungu. Na kwetu sisi wa Kristo, Mtume Muhammad si mtume wa Mungu, lakini kwenu ni mtume wa Mungu. Sisi hatujakubali utume wake, tunakataa utume wake, lakini tunahitajika kukataa utume wake kwa hoja za msingi, na pia tuutetee utume wa Paulo kwa hoja za msingi. Tukiwashindeni kwa hoja, basi mjue ya kwamba mnakubali mtume wa uongo kwa nguvu, kwa kukataa hoja za kweli. Kitu cha kwanza, tunaanza na hawa wawili katika kuzaliwa kwao. Kuzaliwa kwao, Mtume Muhammad alizaliwa mwaka wa 570 AD, ndiyo amezaliwa, na alipozaliwa tuna habari zake katika vitabu vinavyokubalika katika Uislamu, sio kila kitabu. Kwa mfano, Qur'ani ya Kiswahili tunayoisoma hapa, kuna ya tafsiri ya aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya anaitwa Farisi, ni msomi na anakubalika katika Uislamu. Ametuandikia historia ya Mtume Muhammad, ameandika historia yake. Tumesoma history kama walivyoandika mashehe wa Kiislamu wanaokubalika. Sasa naomba unisaidie maisha ya Mtume Muhammad. Kwanza soma kwa gozi,
Inasema hivi, maisha ya Nabii Muhammad SW, mtungaji, kadhi, Shekhe Abdullah Saleh Farsi.
inasemaje? Ndiyo, ehe, mtungaji, kadhi, shehe, eh, eh. Unaona vile nimetambulisha kitabu kabla sijakisoma. Sasa mkikataa basi mnakataa huyo. Tayari nimekitambulisha kitabu, sasa nataka nikisome kitabu. Soma ukurasa wa 5, alipozaliwa Mtume. Ehe,
Ukurasa wa 5 inasema kuzaliwa kwa Nabii Muhammad.
ndiyo. Pale chini Paulo, pale pale,
Inasema hivi, pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa Mtume, alikwenda kuitwa babu yake kuja kumwona mjukuu wake.
ehe, babu yake Abdul Mutalibu aliitwa kuja kumwona mjukuu wake.
Babu huyo alifurahi sana na akamfunika manguo mjukuu wake, akaandamana naye mpaka kwenye Alkaaba, akafungua mlango, akaingia naye ndani ya Alkaaba, akamwombea dua.
Twende. Eh, ndiyo, safi. Eh, ehe, ndiyo. Eh, subiri, huyu Abdul Mutalibu alikuwa anafanya ibada ya masanamu katika msikiti wa Al-Kaaba. Sasa amemchukua Mtume Muhammad anaenda naye kumwombea dua, wakati yeye ni mwabudu masanamu. Kwa maana Waarabu, hebu nisaidie Qur'ani hiyo hiyo ya Farisi, ukurasa wa 460, ukurasa wa 460, nafikiri ni Qur'ani 25:43.
Inasema Waarabu kwa ujinga wao wa kuabudu chungu ya miungu walikuwa baadhi yao wakiona chochote kile kikiwapendeza ukiabudu, hata andazi aliyokaa kwa sura nzuri,
Eh, Waarabu, maliza. Eh, ndiyo. Ehe, hata eh. Kwa hivyo dazi Waarabu walikuwa wanaliabudu hata dazi. Kwa hivyo Waarabu walikuwa wanaabudu miungu, akiwemo babu yake Muhammadi Abdul Mutalibu. Amemchukua Muhammadi akampeleka kumwombea dua kwa masanamu. X kwanza. Ya pili, teremka na hiyo maelezo.
kwa mashairi mazuri ya Kiarabu aliyoitumia.
Wakati ule ule, kisha akarejea naye na jua bado halijachomoza hata siku ya saba au ya nane.
Hey, maliza, twende.
Alifanya karamu kubwa na akampa mjukuu wake jina la Muhammadi,
Ehe, nini? Kwa hivyo jina la Muhammad aliyelipeana ni nani?
mwabudu masanamu Abu Talib.
Anaitwa Abdu. Aya, teremka chini.
Inaendelea kusema yani mwenye kushukuriwa kwa vitendo vyake vizuri.
Hey, ndio maliza.
Jamaa zake walipomuuliza
Jamaa zake walipomuuliza Abdul Mutalibu,
sababu ya kumwita jina hili, aliwajibu ya kuwa anamtarajia afikirie cheo hicho cha kushukuriwa na kila mtu, na jina hili kabisa halikuwa limetumika katika nchi ya bara ya Arabu.
kwa nini umemuita Muhammad? Nani? Ehe, ndio, endelea. Hey, twende.
Hata alipokuwa karibu kudhihirika mtume, padri wa Kinasara
Ndio, padre wa Kikristo
na makohani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara ya Arabu
na makuhani wa Kiyahudi waliokuwa wanakaa Waarabuni,
walikuwa wakitayarisha majirani zao wa Kiyahudi wa majirani yao na wa nchi za kando kando, wakisema karibu atadhihirika kwenu mtume.
ndio, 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 wakisemaje? Karibu, maliza.
Nao wakamuuliza nini itakuwa jina lake?
Hey, huyo mtume atakaye kuja jina lake nani?
Wakasema ataitwa Muhammadi.
Wakasemaje? Na saa hiyo Mtume Muhammad ana umri gani?
Bado ni mdogo,
Bado amezaliwa na ashajulikana atakuwa nani.
amezaliwa, atakuwa mtume
Lakini Waislamu wanatuambia utume wake ameupata akiwa na miaka ngapi?
miaka 40,
Lakini akiwa mtoto alikuwa ametangazwa nani?
mtume.
Nani mkadanganya wengine sisi. Hizi vitabu tumezisoma na sisi hatusomi ati ili tukuje hapa tushindane tuwashinde. Tunasoma kwa haki. Hicho kitabu mimi nakikubali, maana kimeandikwa na mtu anayekubalika katika Uislamu. Hata na hiki kitabu ambaye huyo anabebana naye kutusomea ati Yesu ni shetani, kitabu hatujui, mwandishi hatumjui, tujui wa wapi, tunakikataa hadharani. Sasa nyinyi kujeni mkatae hicho kitabu. Mimi kile cha Pastor Mkorofi nakataa, si kitabu cha mchungaji yoyote, hakuna mahali kinapatikana katika maktaba yoyote ya Kikristo, hakuna kitabu hicho. Na kama kunacho, naomba atangaze leo kitabu cha Pastor Mkorofi Yehova Matatani kinapatikana kwenye maktaba gani ya Kikristo? Amwibishe shetani. Hicho kitabu nimesoma hapo. Ukiteremka hapa 20, hapa chini kuna mahali kunazo vitabu. Hiyo kitabu nimesoma kiko hapo kwenye hizo maktaba. Ukienda na pesa yako utaenda ununue. Hiki chake hiki atuambie kinapatikana kwenye maktaba gani? Sisi hatujui. Ni kitabu kimeandikiwa chochoro huko na watu wanaotukana manabii wa Mungu na kumuita Yesu shetani. Kwa hiyo Muhammad, msomaji, sasa nisaidie, kitabu kinaitwa Qur'ani 41
Niko mwalimu. 41.
mstari wa 44
Inasema hivi 41 44, kitabu ni cha Qur'ani.
inasemaje? Twende.
Inasema hivi katika 41 44, kitabu ni cha Qur'ani.
Hey, nao kama
Na lau kama tungeliifanya Qur'ani kwa lugha isiyo ya Kiarabu, wangelisema kwa nini aya zake hazikupambanuliwa?
ndio, aha, ndio, ha, maliza lo
Lo, lugha isiyokuwa ya Kiarabu na mtume Mwarabu
na. Kwa hivyo Muhammad ni Mwarabu na Qur'ani ni ya Kiarabu, na Waarabu walikuwa wanaabudu chungu ya.
ya Kiarabu ya miungu.
Sasa mnatukorogaje bwana? Ati huyu ndiye amekuja kuwa nabii wa Mungu. Wapi? Mtu ambaye amechukuliwa na Abdul Mutalibu, alafu akakuja akatangazwa mtume, baadaye anatangazwa na mapadri. Mapadri ni Mungu. Qur'ani ile 79. Sisi Muhammad anasema kwa sauti kubwa nikiwa hapa 20, Muhammad sio mtume wa Mungu, amejitangaza na wakatangazwa na akina Waraka na akina Hadija na akina Abdul Muttalib.
Wema ulio
Hao ndio wanasema Muhammad ni mtume wa Mungu. Mungu hana mtume anaitwa Muhammad. Soma hiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako, ndio umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Ndio. Maliza. Twende. Maliza. Ndio.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Nasi na ni nani? Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mungu ni shahidi. Hawa na mtume ni akina nani? Mungu akiwa ni yeye shahidi. Mungu anakuwa ni shahidi. Kuna wanao mtume Muhammad.
Wa kwanza Abdul Muttalib, wa pili mapadre, wa tatu makuhani, wa nne Khadija. Hao ndio walitangaza utume wa Muhammad. Sasa kwa sababu ya hawa kuchelewa kuja kwa mkutano, masaa inakuwa kidogo, ningekuwa na hoja nyingi katika mada hii, lakini muda ni mchache. Tunaona sasa hivi nishatumia dakika 10. Sasa kana dakika 5 niongelee utume wa Paulo. Utume wa Paulo unanyooka. Unanyooka kivipi? Msomaji, kwanza nisaidie Petero wa pili 3 mstari wa 15.
Mwalimu, nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu.
Alafu leo katika wasomi wa Kiislamu, wanachuoni, hakuna mwanachuoni anaweza kataa Paulo ni mtume. Mimi siongelei Muhammad, maana Muhammad na Paulo hawakuonana, lakini wasomi wa Kiislamu leo nawatolea, wasomi wa Kiislamu wanakubali Paulo ni mtume today. Soma hiyo.
Nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa,
Kama alivyo aliyo. Kwa hivyo Paulo aliandika kwa hekima aliyopewa, aliandika kwa hekima aliyo.
aliyopewa, aliyopewa.
Qurani 7:157.
Saba
Muhammad kuandika hajui, kusoma hajui.
ambao wanamfuata nabii aliye ummi
Paulo, twende, wanaomfuata nabii aliye umi wala.
asiyejua kusoma wala kuandika,
Kwa hivyo Muhammad hakujua kusoma wala, na wale ambaye Muhammad alitumiwa na wao vile vile.
wala kuandika vile vile.
Nisaidie Qurani 62:2.
Na yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa watu wasiojua kusoma, kwa watu wasiojua kusoma,
Ehe, ndio. Ati kwa hivyo Muhammad ametumwa kwa watu wasiojua, yeye mwenyewe hajui, aliyotumwa kwao.
kusoma, kusoma, wasiojua kusoma.
Muhammad hajui kuandika wala kusoma. Anasema Qurani ya Muhammad akaandika nani wakati hajui kusoma wala kuandika? Nyinyi mtaniita kafiri, lakini huo ni ukweli. Msomaji, naomba sasa tuende kwenye Paulo sasa, sawa eh?
Mwalimu, ndiyo Tito 1:1 inasema hivi katika kitabu cha Tito 1:1,
Tito 1:1. Tito 1:1. Twende. Na siku mtakubali hii mkutano ianze mapema, muda upatikane, ndio mtajua mjui. Jificheni hapo kwa dakika dakika kidogo kidogo hapo. Siku mtakuja hapa mapema hapa. Subutu. Soma hiyo.
Paulo mtume wa Mungu
Ndio. Paulo mtumwa wa Mungu.
na mtume wa Yesu Kristo na Mungu, na Mungu.
Kwa hivyo Paulo ametumwa nani? Paulo ametumwa nani? Na ndio naona Paulo anasema nilitokea na Yesu. Muhammad kwa pango hakujua aliyemtokea. Alikuja, alirudi kwa Hadija akisema naogopa, nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani, na anadai atametokewa na malaika. Akija kuhadithia anasema naogopa, nimetokewa na shetani. Paulo anasema nilitokewa na Yesu. Yesu alijitambulisha, mimi ni Yesu. Yule aliyetokea Muhammad hakujitambulisha. Kama mnatuambia ati ni malaika, ni malaika na Muhammad hakujitambulisha kwake. Nyinyi ndio mnasema ni malaika, lakini Muhammad hakusema ni malaika. Aliambiwa ni nani? Hadija ndiye alimwambia ni malaika wakiwa na Waraka. Alafu huyo Waraka alipokufa wahai ukasimama. Kulikuwa na mahusiano gani kati ya Waraka na wahai ambayo mnadai ulikuwa unatoka kwa Mungu? Kwa nini Waraka afe wahai usimame? Kwa nini Waraka ndiye alikuwa anatoa wahai? Hiyo yote iko kwa vitabu, tena vitabu zinakubalika. Kwa hivyo ninaposema Mtume Muhammad sio mtume wa Mungu, sisemi kwa kuogopa, nina ushahidi, nina ushahidi. Nishatoa Qurani 4:79, nishatoa. Tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kwa hiyo ukiona Qurani ikisema Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu anasema, ni hao, ni hao. Na Muhammad naye anasema mimi ni mtume wa Mungu. Hakuna mahali Mungu anasema Muhammad ni mtume wangu, hilo halipo wala halipatikani. Msomaji, 22:14 Matendo ya Mitume, nikae chini, soma hiyo.
Mwalimu, 22:14 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ehe,
Inasema hivi katika 22:14 kitabu ni cha Matendo ya Mitume, akasema Mungu wa baba zetu,
inasemaje? Twende. Akasema Mungu wa baba zetu,
akasema Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe
Mungu wa baba zetu. Kwa hivyo Paulo alichaguliwa na nani?
na Mungu wa baba zetu.
Alichaguliwa nani?
Na Mungu wa baba zetu.
Naomba andiko leo lipatikane. Muhammadi alichaguliwa na Mungu kunyesha mvua ya makunguru.
Islam, takbir. Kwa mara ya kwanza ndaacha leo kukataa vitabu hadharani kwa mara ya kwanza, na badala akatae na hoja anasema hajui mahali inauzwa. Sasa ikiwa hujui mahali inauzwa, ulijuaje sio ya Wakristo? Si kwanza ungepata kitabu usome ndio utoe hoja kuwa hii kitabu sio ya Wakristo. So yeye anakikataa kwa sababu hana pesa ya kununua kitu ya kwanza na hajui mahali inauzwa. Sasa hiyo sio hoja ya kukataa kitabu. Kitabu hukataliwa kwa hoja na dalili. Wewe unakikataa kwa sababu gani? Kwa sababu inapinga imani yako. Wakristo wangapi wako na madhehebu tofauti? Kwa taarifa yako, kuna kanisa inaitwa Agnostic, inaitwa Gnosis. Gnosis wanaishi Turkey, wengine wanaishi US. Wanasema Yehova ni shetani na shetani ni kiumbe mzuri, na ni Wakristo wanatumia Biblia. Na kuna Wakristo wengine wanaamini kabisa Yesu ni shetani. Wako wanasema shetani ako na two face. Face moja ni nzuri, face moja ni mbaya. Ile nzuri ni Yesu, ile mbaya ni yule mwingine. Si usome kwanza Ukristo, uangalie madhehebu ya Kikristo namna wanavyovurugana na kupingana. Wewe unakataa kwa sababu ni SDA, na Ukristo sio SDA peke yake. Kuna Wakristo aina nyingi, aina nyingi, bando mingi. Kwanza tafuta Wakristo ambao wanaamini hivyo ndio waulize. Na ukitaka Jehova Matatani, kitabu iko pale, soma utangulizi shehe.
Haya, kitabu hiki ni maendelezo ya majibu kwa Pasta Mkorofi.
Soma. Ehe. Soma utangulizi mali nimekuwekea alama.
Inasema hivi, kitabu hiki
Soma sasa. Sikiliza kitabu hiki.
kimetokana na hitaji la watu wengi wa Mungu
Ehe. Unaambiwa kitabu hiki kimetokana na hitaji la watu wengi wa Mungu wanaotaka kujua
wanaotaka kujua Biblia inasema nini.
Biblia inasema nini. Kwa taarifa yako, kuna hao wanaitwa the Yahweh Assembly of God, Assembly of Yahweh. Hawa ni Messianic, wanasema the title Biblia yenyewe ni makosa, na wanakataa Biblia, wanasema ina makosa elfu na maelfu. Sasa siwende umalizana na wao kwanza, endelea sasa.
Inaendelea kusema Biblia inasema nini kuhusu Wakristo na historia ya kubuniwa Ukristo uko vipi?
Ehe, ehe, endelea, endelea. Ehe, Wakristo halisi ambaye sio huyu Ndacha, kwa sababu huyu ni fake.
Wakristo halisi.
Endelea.
Inaendelea kusema Wakristo halisi ni wenye kujua ukweli, wanakikubali kitabu hiki
Ehe, ehe. Unaona, Wakristo halisi wenye kujua ukweli wanakikubali kitabu hiki, wala
wala hawakipingi kwa namna yoyote.
hawakipingi kwa namna yoyote. Wewe unayepinga hiyo kitabu unapinga kwa dalili gani? Tayari tunashaka na wewe, wewe si Mkristo wewe. Wewe ni agent, tutajua tu agent wa nani, lakini wewe si Mkristo. Mkristo hakatai hiyo kitabu. Kwa kuwa Mkristo hakatai hiyo kitabu, inasema nini kuhusu Paulo? Wewe ndio ulikimbia kwa maisha ya mtume. Kwa nini uende nje ya Qur'ani? So mhukumu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Qur'ani, kitabu ambacho alipewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio maisha ya mtume. Mtume hajapewa kitabu inaitwa maisha ya mtume. Mtume amepewa Qur'ani ambayo ni wahi. Allah anasema wanazzalna alaika kitab ama Qur'an. Mwenyezi Mungu alimteremshia Muhammad Qur'ani. Si umuhoji kwa hiyo Qur'ani, kwa nini unakimbia kwa vitabu vya nje? Wewe ni sawa usome vitabu vya nje, sisi tukisoma unakataa. Hiyo ni double standard my friend. Si ubaki kwa Qur'ani na Biblia peke yake kama wewe ni mwanaume. Nini kinachokufanya ubebe mabegi ya vitabu vya nje? Sasa kubali hivyo hivyo tu, tunasoma hizo, soma sasa ukurasa 163 sasa. 121, 121. Harakisha kuwa na mkono mwepesi.
Haya, inasema hivi,
Sasa sikiliza kitabu anachokikataa inasemaje?
wanavyoni wa Kikristo
Sasa hawa ni wasomi wa Kikristo, wasomi wa Kinaswara wanasemaje?
wanasema, wanafundisha
Ehe, wanasema na wanafundisha kuwa ati nani?
kuwa Paulo
Ati nani?
ndiye mjumbe wa shetani.
Ehe. Sasa ulikuwa unakataa nini my friend? Wazi kabisa, wala hawafichifichi.
Endelea sasa, Biblia pia tuthibitisha. Endelea.
Sasa ndio hii inaendelea kusema, naye Paulo amekuwa akipokea mafunuo kutoka
Ehe. Naam. Naye Paulo, ehe, kwa nani? Kwa nani?
kwa Ibilisi mwenyewe,
Hizi unaona sasa. Sasa unakataa nini? Hiyo Biblia pia inakubali hivyo hivyo. Sasa tunauliza Paulo, ulikuwa unapata ufunuo kutoka kwa Ibilisi? Wakorintho wa kwanza 12:7. Mimi nishamaliza. Paulo pia anakiri. Wewe ndio ukatae sasa. Soma hiyo.
na makusudi
Paulo sasa anasema na makusudi,
nisipate kujivuna kupita kiasi.
ehe, nisipate kujivuna kupita kiasi. Alikuwa ni Mr. Majivuno, alikuwa anajivuna vuna, lakini anasema saa hii sivuki mipaka. Endelea.
Kwa wingi wa mafunuo hayo
Kwa wingi wa mafunuo hayo, yani hiyo ufunuo niliyopewa, kwa wingi wa mafunuo hayo,
nalipewa mwiba katika mwili.
ehe, nalipewa mwiba katika mwili mimi Paulo. Wewe nani? Endelea.
Anasema mjumbe wa Shetani.
Unaona sasa Paulo anasema mimi ni mjumbe wa shetani. Wewe unakataa. Unakataa kwa hoja gani? Na Paulo ndo alikuwa anafanya kazi ya kupeleka watu kwa shetani. Anafanya dawa ya kulingania watu, wakishakubali anapeleka kwa shetani wafundishwe. Nitoe nisitoe? Timotheo wa kwanza 1:18. Njoo ukatae sasa. Njoo ukatae sasa. Njoo ukatae hizi maandiko. Soma haraka haraka.
Timotheo wa kwanza 1:15 18 inasema hivi, mwanangu Timotheo, inasema hivi, katika hao
18. Endelea. Enda 20. Ehe. Paulo anasema katika hao wanafunzi wangu,
wamo Himenayo
anasema niko na mtu anaitwa Himenayo na Iskanda, ambao hao wanafunzi wangu mimi Paulo.
na Iskanda, ambao
Ati nani?
nimempa Shetani watu hao.
Ehe. Unaona sasa, anasema hao ni wanafunzi wangu, nimewampa shetani watu hao. Endelea.
Inaendelea kusema ili
Ehe. Ehe.
wafundishwe wasimtukane Mungu.
Ehe. Ni Mungu. Paulo huyo anasema mimi niko na wanafunzi, nikishawafundisha nawapeleka kwa shetani, shetani anawafundisha wasimtukane Mungu. Unakataa kwa hoja gani? Na Paulo alikuwa anachukua idhini kwa shetani. Shetani akikataa haendi, alikuwa anazuiliwa na shetani na alikuwa anapewa ruhusa na shetani. Ushahidi wa Thesalonike wa kwanza 1:18. Wewe siku nyingine usije ukaleta haya maneno hapa. Thesalonike wa kwanza 2:18.
Wathesalonike wa kwanza 1:2-18 inasema hivi mwalimu, kwa hiyo
2:18. Ehe. Paulo anasema kwa hiyo kazi ya kupeleka watu kwa shetani, tulitaka kuja kwa Wakristo.
tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo
Naam, mimi Paulo nilikuwa nataka kuja kwa kina Ndacha.
mara ya kwanza na mara ya pili, na
Mara ya kwanza nilijaribu, na mara ya pili ehe, ehe.
shetani akatuzuia.
Sasa mtu anachukua ruhusa kwa shetani na anazuiliwa na shetani, wewe unamtetea hapa. Sijamaliza. Yesu anasemaje kuhusu Paulo? Tupatie dalili ya kujua huyu ni shetani. Kitabu cha Ufunuo 2:10. Yesu anasema huyo ni shetani haswa. Anasema Paulo ni ibilisi mwenyewe, sio mimi, ni Yesu. Kataa. Soma hiyo.
Ufunuo wa Yohana 2:10, usiogope mambo yatakayokupata.
2:10. Ehe. Endelea.
Tazama, tazama, huyo Ibilisi
Tazama. Ehe. Yesu anasema dalili ya huyo shetani
atawatupa baadhi yenu gerezani
atawatupa nyinyi wanafunzi wangu baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe.
ili mjaribiwe.
Swali, huyu shetani ambaye alichukua wanafunzi wa Yesu akawafunga jela ni nani? Paulo anasema ni mimi mwenyewe. Matendo ya Mitume 26:9. Wewe usilete tena haya maneno hapa, nitakuzika mchana mchana. Sikutaka kumshambulia Paulo, lakini wewe ndio ulitafuta mwenyewe. Wewe unamleta Paulo dhidi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mjumbe wa shetani, na huyu alikuwa akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Matendo ya Mitume ngapi mwalimu?
Matendo ya Mitume 26:9.
26:9.
Soma sasa, sikiliza. Yesu anasema huyo ibilisi, huyo shetani atawafunga baadhi yenu gerezani. Swali, je, Paulo aliwatupa wanafunzi wa Yesu gerezani ndiposa awe shetani?
Ye, Paulo anasema naam. Soma sasa.
Inasema hivi, kweli mimi mwenyewe niliona ndani ya nafsi yangu
Ehe, kweli Paulo anasema mimi mwenyewe niliona ndani ya nafsi yangu kwamba
kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu.
ehe, nani? Paulo anasema mambo mengi nayafanya inapingana na Yesu. Wewe unasema ni mtume wa Mungu, mtume wa Mungu anapingana na Yesu. Endelea sasa.
Inaendelea kusema, nami nikafanya hayo Yerusalemu,
Ehe, nikafanya hayo Yerusalemu,
niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu
nilifunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza,
ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri
nikiisha kupewa amri.
na wakuu wa makuhani, na walipouawa nilitoa idhini yangu.
Endelea. Ehe, endelea yangu. Paulo anasema nilifunga watu na nilitoa idhini wafungwe. Endelea.
Inaendelea kusema, na mara nyingi katika masinagogi yote
Ehe, ehe, katika masinagogi yote, katika misikiti yote ya Jerusalem,
niliwaadhibu,
niliwaadhibu kufanya nini?
nikawashurutisha kukufuru.
Kukufuru. Huyo ndo anasema ni mtume wa Mungu. Paulo anashurutisha watu kukufuru. Ndio Wayahudi walipomwona wakasema huyu ni Aba Fitna. Kitabu cha Matendo ya Mitume 24:5. Soma hiyo nimalize.
Haya,
Soma hiyo sasa ndio niende kwa Muhammad. Kwa maana ehe,
kwa maana tumemwona mtu huyo
tumemwona huyu Paulo kwanza ni nani?
mkorofi, mwanzilizi wa fitna
Endelea. Tena ni mwanzilishi wa fitna.
katika Wayahudi wote duniani.
Unaona, endelea tena.
Tena ni kichwa cha madhehebu
Madhehebu.
ya Wanazorayo.
Ehe. So in short, huyu ni mfitini, mwanzilishi wa fitna, tena alikuwa anagawanya watu. Huyo si mtume wa Mungu. Sasa tunarudi kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema alipomwona Waraka bin Nawfal Muhammad, akatangaza Muhammad ni mtume wa Mungu. Khadija akatangaza Muhammad ni mtume wa Mungu. Swali, ili watangaze Muhammad ni mtume wa Mungu, kwani walimsoma wapi? Qur'ani 13:43. Kutangaza sio tatizo. Khadija ametangaza Muhammad ni mtume wa Mungu. Leo mimi natangaza Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu. Mimi nimempa utume. Kutangaza sio tatizo, shekhe. Wewe mwenyewe unatangaza Paulo mtume wa Mungu. Wewe ndio ulimpa utume. Soma hiyo.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, inasema hivi, na wanasema waliokufuru,
Ehe. Naam. Wanasema waliokufuru.
wewe si mtume.
Wanasema wewe Muhammad si mtume.
Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume.
Sema. Ehe. Endelea. Endelea.
Na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Yule pia mwenye elimu ya kitabu,
kila aliyesoma Torati iliyo sahihi
kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
za Nabii humo. Takbir! Kumbe waliona katika Taurati na Injili habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kwa sababu haujasoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi, ndio maana unapinga. Swali, tunaambiwa sisi tumekupeleka kwa watu na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akahoji sasa, ikiwa Mungu ni shahidi, nani walimpeleka Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mimi namuuliza Muhammad mwenyewe, wewe Muhammadi ulitoka wapi? Nani kakutuma wewe? 50:51 Qur'ani. Njoo kataa hiyo sasa, soma hiyo.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, inasema hivi
Ehe, inasemaje?
50 51
51:50
51 50.
Suratu Dhariyat. So,
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, inasema hivi, basi kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu,
ehe, naam. Muhammad anawatangazia Wakristo, basi kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu.
mimi kwenu
Mimi kwenu Muhammad, nyinyi Wakristo
ni mwonyaji waziwazi
ni mwonyaji waziwazi
ninayetoka kwake.
wapi? Unaona sasa, wazi kabisa, muogopeni Mwenyezi Mungu, mimi Muhammad nimetoka kwake. Kwa hivyo waliomtuma au aliyemtuma ni huyo huyo Mwenyezi Mungu, ana uwezo wa kutumia wingi au akatumia umoja, akasema nimekutuma au tumekutuma. Yote ni lugha ya Mwenyezi Mungu, inaitwa majestic plural. Shida shule hajaenda.
Angepitia tu form 4 angekuwa mzuri sana. Hajui majestic plural wala nini, plural in number na plural in power hajui, lakini tutamfundisha, tutarudi hapa hapa inshallah. Waislamu takbir. Haya.
Ano linategemea kitabu cha Yehova Matatani na kingine nahitaji hapo Pasta Mkorofi.
Pasta mkorofi.
Sasa angalia
Kwanza tunaomba vitabu hivyo watuletee kwa meza, usifiche.
naziomba hizo vitabu pale haraka, dakika moja. Dakika moja tu. Wewe zuia. Weka hizo vitabu pale.
Ndio
Naomba unisaidie ukurasa wa 97 mahali nasema Yesu ni shetani. Nisomee hapo.
97
Ewe ukurasa wa 97 mahali ulisoma jana.
97. Acha nisome hapo. Inasema Yesu ni shetani mwenyewe.
Inasemaje? Hiyo ni kitabu gani?
Jehova matatani, Jehova matatani.
Hiyo ni kitabu gani? Waislamu wangapi wako hapa wanakubaliana na kitabu hicho Yesu ni shetani?
Naweza simama kando kidogo.
Hakuna,
Nauliza, Waislamu mko hapa mnakubaliana na kitabu hicho ya kwamba Yesu ni shetani mwenyewe? Mkono juu.
ni Anwar peke yake ambaye si Muislamu.
Sasa kama kitabu hicho nyinyi hamkubali kile ambacho kinasema, mimi mnataka nikikubali aje? Sasa ni kwa nini mimi siwezi kukubali? Nisaidie 4:10 Mathayo.
4:10.
Mathayo
Inasema hivi, ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani.
inasemaje? Nini? Kwa hivyo Yesu alimfukuza nani?
Shetani sio shetani, shetani ni shetani, tunakitupa, hatutaki.
Kwa hivyo Yesu sio nani? Alimfukuza nani? Kitabu kinasema Yesu ni nani? Ndio maana fanyaji enda katupe choo. Sasa hiyo kitabu mimi nimesoma maisha ya Mtume Muhammad. Mwenye kuandika kitabu hicho alikuwa kadhi mkuu wa Kenya, Abdalla Farisi. Wewe kuja nawe ukatae kwa hoja, useme sikubali. Wewe kuja, mimi nikasoma, wewe usikatae kitabu hicho. Sasa nikawa nimehoji ya kwamba katika utume wa Muhammad wanaotangaza Muhammad ni mtume ni Waraka na Hadija na Muhammad, na yeye anajitangaza. Hakuna mahali Mungu anasema Muhammad nimemchagua ama nimemtuma, hakuna. Nimegoja andiko hiyo lilitolewa na likitolewa, na waomba mimi huwa sidanganyi, naomba wakitoa andiko Muhammad anasema, Mungu anasema ya kwamba Mtume Muhammad nimemchagua kuwa mtume, na silimu hapa hapa ikipatikana andiko hiyo kwa Qur'an, hiyo nimewaahidi, si mtatoa. Bwana fikiri ati hiyo Qur'ani nimeisoma ndugu yangu, usicheze. Watoe leo, labda waandike ingine hapa 20. Hiyo yote nimeipitia yote. Msomaji, hoja ambaye akatoa akasema kwa mujibu wa kile kitabu alichokisoma, akasema hata Paulo mwenyewe ni shetani mwenyewe.
Mwalimu, shetani mwenyewe
Alafu kitabu hicho kilikuwa kimesema Yesu ni nani?
ni shetani
Kwa hivyo kuna mashetani wangapi hapo?
wawili, Yesu, Paulo.
Mmoja anaitwaje? Mwingine. Alafu akasema ili aweze kujenga hoja yake, Paulo ni shetani. Uwakae chini. Nisaidie Wakorintho wa pili 12:7 aliyesoma.
Wakorintho wa pili 12:7.
Soma tusikie.
Biblia inasema hivi katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili 12:7.
Inasemaje? Amesoma hiyo aya ati Paulo ni shetani, si ndio?
Ndio,
Ikisema Paulo ni shetani, hiyo aya mimi nakaa chini na natoa natamka shahada. Saa hii sio ile somo?
ndio, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige.
Aisome. Ndio. Ehe. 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 Eh. Kwa hivyo Paulo alipewa katika mjumbe wa ili ni Paulo mshetani au mwiba?
Mwiba mwili wake wa shetani ampige. Mwiba
Na wanu walisema Paulo ni, na hapo imesema si nani?
ni shetani, mwiba si Paulo.
Yeye alisema ni hawa ndio mnategemea ati ni walimu viraka tupu.
Paulo
Viraka tupu ati Paulo ni mjumbe wa shetani. Wakati anasema nimepewa mwiba katika mwili. Sasa swali lingine anasema Paulo ni mtumishi wa shetani, alafu anatoa aya anasema kuna watu Paulo amempea shetani ili awafundishe wasimtukane Mungu. Sasa kwa nini Paulo awe mjumbe wa shetani alafu awazuie watu wasimtukane Mungu wakati shetani ni wa kutukana nani?
Mungu.
Sasa kwa nini hawazuia wasimtukane Mungu? Wewe ni make sense? I make sense. Ni wao watu hawasomi. Kwa mfano, hebu nisaidie Qur'ani 19:83. Ara, soma.
Inasema, je, hamuoni ya kuwa tumewatuma
Je, hamuoni ya kuwa tumewatuma nani?
mashetani juu ya makafiri?
Kwa hivyo Allah anatuma nani?
Mashetani
Sasa tuseme Allah ni shetani? Tunasema hivyo?
hapana, mashetani kwa makafiri,
Anatuma kwa, naye Paulo amewapea watu awafundishe wasimtukane.
shetani. Mungu.
5:5 Wakorintho wa kwanza.
5:5 wa Korinto wa kwanza, kumtolea shetani mtu huyo
Ehe, ili mwili wake uadhibiwe,
ili mwili wake uadhibiwe, ila na roho iokolewe, ila roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu.
alafu ila ehe. Kwa hivyo Paulo anataka roho ifanyaje?
Iokolewe, iokolewe.
Anataka roho ifanyaje? Haya, sasa chukua Mayuka sasa, ukurasa wa 702, riwaya ya Abu Huraira. Riwaya ya Abu Huraira. Abu Huraira ni bingwa wa hadithi katika Uislamu, katika dhehebu la Sunni. Soma tusikie inasemaje.
Inasema riwaya ya Abu Huraira
Riwaya ya Abu Huraira
inayaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammadi, Mtume Muhammadi, Mtume Muhammadi alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa, alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa.
nani? Rudia. Ehe, ehe. Tangu alikuwa na tangu. Sasa shetani aliingia ingiaje kwa Muhammad?
Na wakitaka kitabu inaitwa Fathul Bari
Wakati wanadai ya kwamba ni mtume wa nani?
wa Mungu,
Muhammad. Sisi tunasema si mtume wa Mungu kwa hoja. Kitu cha kwanza, hiyo wale waliotangaza kuwa ni mtume hata hawakuwa Waislamu, hawakuwa Waislamu. Hadija hakuwa Muislamu, Waraka hakuwa Muislamu. Alafu anamtangaza Muhammad kuwa nani?
Mtume
Alafu anasema Mungu alikuwa.
shahidi, shahidi Muhammadi.
Kwa hivyo Mungu alikuwa, Waraka akituma nani? Muhammad hajatumwa na Mungu, ni hawa akina Waraka. Sasa msomaji, tuingie kwenye Paulo sasa.
Mwalimu, ndio Wagalatia 1:1 inasema hivi katika kitabu ni cha Wagalatia 1:1,
Wagalatia 1:1. Ndiyo inasemaje? Alafu nitachukua msomi mmoja wa Kiislamu anaitwa Ibn Kathiri, sawa eh?
ndiyo mwalimu, inasema hivi Wagalatia 1:1 inasema Paulo, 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 Paulo mtume, si hakutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba na Yesu Kristo.
Soma twende. Ehe. Ati nani? Ati nani? Maliza. Hey. Aha. Twende. Maliza. Ati nani? Na nani? Maliza. Kwa hivyo ametuma na nani? 19:11 Matendo.
19:11 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Tupe habari.
Biblia inasema hivi, katika Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, miujiza ya Paulo
Inasemaje? Mungu nini? Kupita. Mungu akafanya nini? Kupitia mikono ya nani? Kupita.
kupita kawaida.
Naomba muujiza moja Mungu alifanya na mkono ya Muhammad, kunyesha mvua ya makunguru. Hakuna. Hakuna haja thibitisha utume wake. Aliulizwa, wewe una miujiza? Akasema sina. Sina. Alafu natuambia ni mtume. Nisaidie Qur'ani ya Ibn Kathiri 36:14, commentary yake.
36:14 Inasema hivi, wadribe lahum mathala ashab alqaryati idh jaaha almursalun.
Qur'ani inasemaje? Ehe. Twende.
Inasema
Hey.
na wapigieni mfano wa mji ambao tuliwatuma wajumbe wa Yesu.
Hey. Maliza.
Inasema
Ndio.
kana ismu rasulina, na jina ya mitume hao ni haya, Shimauna wa Yohana wa ismu thalith, na jina ya mtume wa tatu wa ismu thalith, na jina ya mtume wa tatu Paulus.
Ehe. Ndio. Wa kwanza. Ehe. Ehe. Hey. Nani? Hey. Maliza. Ati nani?
Paulus wa tatu Paulus.
Mtume wa ngapi? Anaitwaje? Hiyo ni Qurani.
Hii ni Qur'ani, tafsiri ya Ibn Kathir.
Tafsiri gani? Sasa Paulo ni mtume
Na jina ya mtume wa tatu anaitwa Paulo wa Allah, wa Allah.
ni nani? Hey! Paulo ni mtume wa nani? Muhammad si mtume wa nani?
Sasa kama ni Qurani nasema na ni ya Muhammadi, si unatuchekesha? Inna lillahi. Waislamu shukurani. Napenda wale wanaona kwa mitandao na wanasikia kwa.
Waislamu, takbir, takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Huwezi safisha Paulo, huwezi. Ni kama useme utapeleka nguruwe kawosh, atakuwa msafi? Atarudi kwa matope tu. My friend, wachana nayo hiyo, hiyo haiwezekani. Sasa ameweka hoja akasema hii kitabu inasema Yesu ni shetani. Aya, Yesu wako zaidi ya saba. Yesu yupi? Kuna Yesu Yusto, kuna Bar Yesu, kuna Yesu Kristo, kuna Yesu mchawi, kuna Yesu mwingine anaitwa Nazareti. Yesu zaidi ya 10 ndani ya Biblia ni yupi? Kisha mtoto wa Mariamu haitwi Yesu. Yesu ni Kiswahili, kwa Kizungu anaitwa Jesus.
Anaitwa Isa.
Hizo zote ni majina fake mlioyatengeneza. Sasa alisema hii kitabu inasema Yesu ni shetani. Je, alitoa hoja ndani ya Biblia? Naam, alitoa hoja ndani ya Biblia. Hizo hoja ndio unafaa kudeal nazo, sio kitabu. Kitabu imetoa dalili, hiyo dalili ndio unafaa uongelee. Sawa sio sawa?
Naam.
Soma ukurasa, yeye amesoma ukurasa wa 97, enda 98 sasa.
Inasema nini?
Sikiliza dalili aliyoitoa Yesu.
Yesu wa Biblia, Yesu wa Biblia,
NB hapo. Kumbe Yesu anayeongelewa si yule wa Qur'ani, ni yule wa Biblia, my friend. Endelea sasa.
Yesu wa Biblia ndiye shetani, ndiye shetani, ibilisi halisi, yule joka wa kuanguka kutoka mbinguni.
Ehe. Endelea sasa. Endelea. Endelea. Oho, ametoa dalili ya kwanza, anasema ni yule joka kutoka kuanguka mbinguni. Endelea sasa, tunaambiwa nyoka ameanguka kutoka mbinguni na Yesu alishuka kutoka mbinguni. Huyo akaweka hoja, si huyo ndio Ibilisi? Wewe njoo ukatae sasa. Endelea.
Ibilisi wa Biblia ni yule mwenyewe kama anavyosema katika kitabu chake cha Ufunuo wa Yohana.
Ehe. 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 Ehe.
Yesu wa Biblia
Ufunuo wa Yohana, leo Ufunuo wa Yohana ametoa andiko gani?
22:16
Ametoa Ufunuo wa Yohana 22:16 Isaia
na Isaia 14:12.
14:12. Enda usome hizo maandiko. Huyu ni nyota wa alfajiri Ibilisi, na Yesu anasema mimi ndio nyota wa alfajiri. Sasa enda uwafikirishe kule, utuambie kuliendaendaje nyota alfajiri ni Yesu na ni Ibilisi. Njoo, anametoa hizo dalili. Mimi narudi kwenye hoja. Huyu bwana ameshindwa kupinga utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema tu nionyeshe mahali Mwenyezi Mungu ambaye ni Subhanahu wa Ta'ala Allah amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, Mwenyezi Mungu amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Mwenyezi Mungu ndiye anasema hivyo, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin wama arsalnaka illa kafatan linnas.
Kafatan linnas
Kwani hizo aya uzione wewe? Huyu mtu sijui hakuna kitu anajua. Bure kabisa. Sasa mimi narudi kwenye dalili, sasa narudi kwenye dalili. Akasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameteremkiwa na shetani. Ulisoma wapi my friend? Tunauliza Qur'ani na Sheikh Abdullah Saleh Farsi ambaye wewe unamkubali anasemaje? Je, Muhammad anaweza teremkiwa na shetani? Wacha kumwingia, hata kumkaribia anaweza kumkaribia. Qur'ani 26:224 Farsi anasemaje? Farsi si amesema anamkubali kadhi mkuu wa Kenya Abdullah Saleh Al-Farsi.
26. Naam, naam,
Sasa kama unamkubali Saleh Farsi, msikilize anakuambiaje. Soma hapo 221,
26 221 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim,
soma aya, soma maelezo.
inasema hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli afakin athim.
Ehe, ehe, endelea kabisa, soma aya.
Je, nikwambieni ambao
Je, nikwambia ni nyinyi kinandacha ambao mashetani wanawateremkia,
mashetani wanawateremkia wanateremkia juu ya kila mshuzi kubwa,
wanamteremkia kila mzushi mkubwa, sio mshuzi, mzushi.
mzushi mkubwa, mzushi mkubwa, mzushi mkubwa.
Endelea. Haya, wasoma maelezo.
Inasema nini?
Ehe,
Wanazidi kubainishiwa kuwa
wanazidi kubainishiwa kinandacha kuwa shetani
shetani hamteremkii mtu mzuri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi, shetani hamteremkii mtu mzuri kama Muhammad Sallallahu alaihi Muhammad, ndio maana jina ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatokana neno Hamada, mwenye kusifiwa kwa tabia yake nzuri, kwa matendo yake mazuri, kwa maneno yake mazuri, kwa maana vitu vyake vizuri vyote ni vizuri.
Sallallahu alayhi wasallam. Vizuri.
Imteremkie Muhammad akuache wewe shetani? Yaani aende kwa Muhammad aache ndacha, hata janaba haogi. Takbir.
Allahu akbar.
Sasa mimi narudi kwa hoja na dalili, narudi. Huyu bwana akasema Wagalatia 1:1 inaonyesha Paulo ni mtume wa Yesu. Kwani Yesu ni Mungu? Anatumanga watu? Angalia huyu. Sasa mimi namuuliza Paulo, hiyo hiyo Wagalatia, si amesoma 1:1, enda 3:15. Paulo, hiyo utume ni wako ama imetoka wapi? Soma hiyo 3:15.
Wagalatia 3 aya 13 inasema nini?
Yeye alisoma 1:1. Mimi nimesubiri, yeye amesoma 1:1, mimi nimeforward mbele, nimeenda 3:15. 3:15, sikiliza.
Inasema, ndugu zangu,
Ehe. Anawaambia Wakristo, ndugu zangu,
nanena kwa jinsi ya kibinadamu,
nanena kwa jinsi ya kibinadamu. Haneni ufunuo wa Mungu, ananena kwa jinsi ya kibinadamu. Endelea.
lijapokuwa ni agano la mwanadamu.
Lijapokuwa ni agano. Paulo anasema hii ufunuo wake na utume wake ni wa kibinadamu, sio wa Mungu. Swali, kama ni wa kibinadamu, je, ndiwe ulijituma au ulitumwa na Mungu? Paulo anasema nilijifanya mwenyewe mtume, hakuna mtu alinituma. Na mwisho anakuja anasema mimi si mtume. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9:19.
Ama ametumwa na Jehova Wanyonyi.
Soma. Labda Jehova Wanyonyi anaweza kuwa amemtuma.
Wakorintho kwanza 9 aya yake 19 mstari wake 19 inasema,
9:19 inasemaje? Ehe, maana ehe,
maana ingawa nimekuwa huru
ingawa nimekuwa huru mimi Paulo kwa watu wote,
kwa watu wote, nalijifanya mtumwa,
ati nini? Nani?
nalijifanya mtumwa wa wote.
Ehe, unaona, anasema nalijifanya mimi kuwa mtumwa. Swali sasa, kama ulijifanya, je, tukuita wewe mtume? Wakorintho wa kwanza 15:9. Story nimemaliza. Soma hiyo, inasemaje?
Inasema wale,
Maana ehe,
maana mimi ni mdogo katika mitume, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume.
endelea. Maana endelea. Nani anasema sistahili kuitwa mtume? Wewe unamuita mtume kama nani? Yeye mwenyewe anasema sistahili kuitwa mtume. Tena mitume wa Mwenyezi Mungu hakuna mdogo wala mkubwa, wote ni wa Mwenyezi Mungu na wote Mwenyezi Mungu amewafadhilisha kuliko binadamu. Sasa mimi namalizia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii maneno ya Muhammad hataki kusikia, lakini leo atasikia. Hao waliosema Muhammad ni mtume wa Mungu na hawakuwa Waislamu, kwa nini walisema? Sasa ndo swali, wai waseme na wao si Waislamu? Wako Wakristo wengi duniani ambao wanakuja katika media na wanasema ukweli, wanasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hawakatai, hawakatai, wengi tu. Wewe kama unakataa ni wewe tu. Ushahidi sasa 20 Suratu Taha aya 133, Farsia anawaambiaje hawa mabwana? Soma hiyo 133.
20 133
Paulo nishamalizana naye hivi, business yake ishafunga.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, na
Inasemaje? Ehe, sasa sikiliza, na makafiri ehe,
makafiri walisema, kwa nini hakutuleta miujiza?
wanasema makafiri, kwa nini huyu Muhammad hakuletewa miujiza kama huyu? Anahoji kwa njia ya miujiza, wakati miujiza sio dalili. Dalili na hoja ambazo Mwenyezi Mungu amezitoa ndani ya Qur'ani zinatosha kuwa sawa kuwa Muhammad mtume wa Mungu. Maliza sasa,
Na makafiri walisema,
soma maelezo.
inasema mwalimu, vitabu vya kale
Ehe, vitabu vya kale,
Torati na Injili na vinginevyo
Taurati na Injili na vinginevyo vimetaja wazi, yani bila shaka
vimetaja wazi kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
zimetaja wazi kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe unakataa tu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kataa. Walikataa wengi tu, wengi tu walikataa, lakini wewe utakataa. Kisha akasoma Qur'ani, maelezo ya Ibn Kathir, imetajwa jina Bulus. Bulus pale anaeleza shekhe, kuna watu wanasema hivi, mwisho anaradi anasema hiyo ni qila wakala ya watu. Kisha njoni mniambie huyu Bulus ndo Paulo. Njoo mtuambie Paulo anaitwa Bulus.
Nyinyi cheni mambo mengi. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Mimi namalizia na aya ya mwisho, sura ya 21 aya 108, kisha niongee na Waislamu, kisha baada ya hapo tunasema insha Allah wale ambao Mwenyezi Mungu amewaandikia kuongoka Allah waongoze, ama sio hivyo? Sisi yetu ni moja tu, wama alaina balaghul mubin.
Illa albala.
Bas sisi tunaeleza Muhammad ni nani. Soma hiyo aone.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, 107 inasema
Ehe, soma 107. Ehe, ehe, sikiliza vizuri ndacha nasi.
nasi hatukukutuma hatukukuletea ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Ehe, hatukukutuma hatukukuleta ila ehe walimwengu wote. Soma maelezo sasa.
Inaendelea kusema nini?
Ehe,
Mitume waliotangulia kabla ya Mitume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
sikilizeni Wakristo na Waislamu, mitume waliomtangulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja, yani Yesu na Musa, kila mmoja
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pekee yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Mtume Muhammad ehe peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Takbir!
Allahu akbar.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu na daraja na heshima ya kupelekwa kwa watu wote.
Wote
Kwa ukikataa wewe ni mtu mmoja tu out of millions. Waislamu ni 2 billion, Ndacha ni mmoja.
mmoja tu
Ukisema 1 divide by 2 billion ina make sense? Wewe ulipinga na Abu Jahl alipinga na Abu Lahab alipinga na wengi walipinga, lakini angalia umma ambayo ni Waislamu waliokubali, maprofesa wamesilimu, wamekubali Uislamu. Watu wanatoka katika Ukristo kama nini, watu wanaingia katika dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hoja na dalili zimetosha ndani ya Qur'ani.
sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, muda wangu umeisha, yani mimi.
Inasema hivi 11 mstari wake 16 inasema, nasema tena,
Ndio. Wakorinto wa pili nini? Nasema huyu ni Paulo. Paulo anasema, nasema tena, ndio.
nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi
Aha, ni nani? Aha, twende na aha, na
ni mpumbavu, lakini mjaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu.
mkubali kama nani?
Mpumbavu.
Wewe nenda 21 niulize swali, inasemaje?
21 inasema mwalimu, na nena kwa jinsi ya kujidhalili, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu.
Aha, ndio. Asante.
Walakini ukiwa mtu ana ujasiri kwa lolote, na nena kipuuzi, na nena kipuuzi.
Na aha, rudia tena, nini? Nauliza, wanamfuata Paulo mkono juu, tunaona ananena kipuuzi. Maneno haya kweli nimemaliza.
Yaani haya maneno ya Paulo anena kipuzi ni kweli. Haya mwalimu wa Kikristo, siongezi sipunguzi. Siongezi sipunguzi. Haya. Mwalimu, uwanja wako dakika 5 hapa.
Haya, asante. Hebu rudia hiyo 11:20 na 21, lakini soma 16.
11:20 Matendo ya Mitume 11:16.
Wakorinto wa pili 11 usome 16.
11:16 kitabu ni cha Wakorinto wa pili.
Kitu ya kwanza, nyaraka za Paulo huwezi elewa ukiwa umevaa kofia Idrisi, na usisome tu kimusikiti musikiti, hapana. Sasa sikiliza, soma hiyo.
Inasema, nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu.
Hey, nasema tena. Hey, na wewe amesema ni mpumba, na Paulo anasema yeye sio
Ni mpumbavu. Mtu asidhani ya kuwa yeye ni mpumbavu.
kama nani? Kama Idrisi. Usidhani ya kuwa Paulo ni mpumba, lakini yeye amesema ni mpumba.
Ni mpumbavu. Ni mpumbavu.
Kwa nini alisema ni mpumbavu? Saidie Petero wa kwanza 3 mstari wake wa 15.
Petero wa pili 3:15.
Sikiliza,
Na iwe saburi uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa
soma. Ehe. Hey. Kwa hivyo ameandika kwa hekima nyingi sana aliyopewa na Mungu.
na Mungu.
Ehe.
Hivyo hivyo katika nyaraka zake zote pia Akitoa humo habari ya jumla ya mambo hayo, mambo hayo watu wasio na elimu Wa Idrisa, Wasio na elimu,
Soma. Ambayo kama nani? Wasio na nini? Nakuonyesha vile hauna elimu. Soma.
Wasio imara, Wasio imara, Huyapotoa kama vile wapotoavyo na maandiko mengine.
Wasio nini? Soma. Huyapotoa Kumbe watu wenye hawana elimu ya Mungu wanapotoa maandiko ya Paulo.
Ya Paulo.
Ndio unaona wanasema Paulo ni mpumbavu, maana hawana elimu.
Ni mpumbavu, Hawana elimu.
Anwari akakuja akasema ni mdogo, lakini ni mdogo katika mitume.
Mitume.
Kwa hivyo amekubali Paulo ni mtume, lakini ni mdogo.
Mtume mdogo.
Kwani jiwe kati ya majiwe makubwa sio jiwe? Si ni jiwe?
Mawe ndogo katika mawe makubwa si
Kwani kokoto si mawe?
Kwani kokoto ni mchanga.
Kwa hivyo mada imeisha. Amekubali, lakini akasema Paulo ni mtume mdogo Mdogo.
Mdogo.
Kwa hiyo mtume Paulo ni mtume wa Mungu kabisa.
Kabisa.
Nisaidie, kitabu ni cha Warumi 1:1. Sikiliza.
Kitabu ni cha Warumi 1:1.
Yaani kwa mujibu wa maandiko ya Biblia na katika wanachuoni wa Kiislamu wamekubali mtume Paulo
Inasema hivi, Paulo mtume wa Kristo Yesu,
na mada ya leo inazungumza kama ni mtu, Maandiko yanasema ni mtume wa nani?
kama ni mtume. Wa Kristo Yesu.
Kwa hiyo Paulo ni mtume wa nani?
Wa Kristo Yesu.
Na alipingi Tuulize Muhammad, Qur'ani ina yake ya 79.
Haipingiki.
Hiyo hamjavunja hiyo aya.
Wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sikiliza.
Na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
Na ubaya uliokufikia
Mwenyewe umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Na ati nini?
Nasi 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 tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Ati nini? Ni nani wamempeleka Muhammad?
Nasi kwa watu kuwa mtume.
Alafu ni nani?
Na Mwenyezi Mungu Ni shahidi wa kutosha.
Kwa hivyo nasi wanamtuma Mwenyezi Mungu anakuwa shahidi.
Shahidi.
Kwa hivyo Mungu hakumtuma.
Hakumtuma.
Kwa hivyo huyo sio mtume wa nani?
Si mtume wa Mungu.
Paulo ndio mtume wa nani?
Wa Mungu.
Muhammad sio mtume wa nani?
Si mtume wa Mungu.
Ruke juu, mwanguke chini. Hiyo ndio ukweli. Asanteni.
Inna lillahi. Haya, Mkristo swali. Haya, uwanja wa Mkristo mpe ule alikuwa anauliza. Waislamu nipeni nafasi hapa. Waislamu nipeni nafasi hapa. Mbona uwanja wetu na huu mtu ametudhulumu leo vile ametuwekea gari. Haya. Ah, huyu si ndiye alikuwa mbele? Alex, mbona?
Mimi
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.